Tutaanza na mgombea namba 5 Salehe A. Gimbi. Mgombea wetu amepata kura 13. Mgombea namba 4 Nasra M. Kikwaju,
Mwanamama huyo.
mwanamama, amepata kura 16. Mgombea namba 3 Kingi S. Mayowe amepata kura 10. Mgombea namba 2 Mohamed A. Hamisi amepata kura 39. Mgombea namba 1 Bakari S. Matimbwa amepata kura 190. Sasa kwa mamlaka niliyopewa natangaza Bakari Matimbwa ndiyo mshindi wetu wa kura halali kwa jimbo la
Kiukweli wanasema ukijiona una mbio, msifu ni yule anakukimbiza. Usiseme wewe una mbio, hapana. Na wasifu wenzangu nao kidogo umenipa changamoto kuona namna gani mtaa unatakiwa ama ipi iwe. Kwa hiyo msifurahie sana kwamba ushindi kwa nilioupata, bali nataka tufurahie kwa pamoja kama alivyosema mjumbe mwenzangu, mjumbe wangu hapa, tarehe 27 mwezi wa 11 kwenye vyama vingi. Hii timu unaiona hii ndio inayoenda kuitetea CCM kwenye vyama vingi. Kama uliandikisha Chambala au uliandikisha hapa IPS, basi una dhima kubwa ya sisi tena kutuvusha. Usije ukasema uchaguzi gani huo tena? Mbona tushamaliza? Kilunga tumemchagua, Tichali tumemchagua, lakini jina lake Mwina. Matimbwa tumemchagua. Waita kina nani? Tuna tarehe ambazo za kwenda kuchukua fomu pale kata za serikali, tuna tarehe za kurudisha. Kwa hiyo kuna vikolombozo vingi sana kufikia tarehe 27 ya uchaguzi. Kwa hiyo tunakuombeni wana CCM. Kitoka hapa mwe kawaida, kwa sababu Kibunje ni CCM, Kigongolo ni CCM, Kingi ni CCM, Dada Mariam ni CCM na sisi wenyewe ni CCM. Hapa tumeshindana tu kidogo, ila bali nyinyi mmenipitisha. Kwa hiyo hawa hawakushindwa, hapana. Kura hazikutosha. Mechi wao na sisi kuvunja kambi, kuangalia namna gani walizenu sisi yakina Walikiwanga, maana tunatembea. Walizenu sisi mtuvushe kwenye vyama vingi. Chadema haina mtu bali watu wenyewe ndio nyinyi. Sasa msije tena mkabadilika. Mchana CCM, usiku Chadema. Jioni Alkafu, mchana ACT Wazalendo. Eh bwana, CCM oye!
Wanawake oye! Mimi naitwa Mariam Kilunga, nashukuru kwa kunipa nafasi hii tena miaka 5 mingine, na ahidi kushirikiana kadri tulivyokuwa tunashirikiana mwanzo. Lakini nawaomba pia tusiishie hapa. Sasa hivi hatujaishia hapa, maana hatupiti bila kupingwa. Tukutane tarehe 27 kwa wingi wetu, tuhamasishane, tuzidi pia, ili mradi twende tukapige kura uchaguzi wa nje tukiwa tunapambana na vyama vingine. Na